Nakuru hoye! Nakuru hoye! Nikisema chama, sema Kenya Kwanza, sawa? UDA, ANC,
Kwanza. Kenya kwanza.
Ford Kenya.
Kenya kwanza.
Ndugu zetu wa Nakuru, tumekuja hapa kuonana na nyinyi mundu mundu, na tukiwa hapa leo, mumeona wale viongozi wameongea hapa. Kenya inazaliwa upya kwa sababu hakuna malaika watatoka mbinguni kubadilisha nchi yetu, ni sisi wenyewe, na nchi ina changamoto kubwa. Sisi hatujakuja pamoja kwa sababu tunajipenda. Hatujakuja pamoja kwa sababu tunatafuta mazuri kwetu, tunatafuta mazuri kwa nchi yetu. Ya kwanza, nikiangalia nyuso zote hapa, majority ni vijana. Lazima serikali tutakayounda ishughulikie masuala ya vijana kikamilifu, mambo ya ajira, mambo ya masomo, mambo ya kila kitu kwa vijana itapewa kipaumbele. Kenya ni nchi ambayo inategemea ukulima. Mwaka jana mbolea ya mkulima ilikuwa inaenda kwa shilingi 3,200. Sasa kule Bungoma mfuko moja wa DAP ni 6,000. Mkulima kujilisha mwenyewe kama input zinakuwa ghali hivyo. Hii serikali tunaunda itampa mkulima kipaumbele. Jambo la tatu, tukiwa hapa leo, kila mmoja wetu ana shida ya matibabu akiwa mgonjwa. Kwenda hospitali gharama mwananchi wa kawaida hawezi. Serikali tutakayounda itahakikisha kila jamii imewekwa kwa NHIF ili muweze kupata matibabu wakati ikitakikana. Jambo la nne, sisi tunasapoti ugatuzi, na bila ugatuzi pesa zote zinaliwa Nairobi. Tunataka kuhakikisha 35% ya mapesa ya serikali inakuja mashinani kwa serikali za kaunti. Jambo la sita, hakuna serikali itaweza kulinda maslahi ya wananchi bila urafiki na uchumi na majirani. Lazima kama tunashika serikali, tutaipa kipaumbele uhusiano wetu na majirani zetu wote. Tutashika Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania, Ethiopia, South Sudan, kuhakikisha ya kwamba kabla hatujatafuta mzungu kutoka Uingereza, tutaralisha mali kwa jirani wetu wa hapa, kwa sababu leo Uganda is our number one trading partner, but we don't treat them as if they are that way. Jambo la saba ni mambo ya elimu. Serikali ambayo tutaunda haitakubali kila mwaka kufanya makadirio na experiments kwa elimu yetu. Leo tuko na 844, kesho tuko na kitu ingine, leo tuko na CBC. Hatutaki kubahatisha na elimu ya watoto wetu. We must have a predictable education policy in Kenya. Jambo la nane, Kenya imeumia sana kwa sababu ya ukabila. Mkituona hapa leo, kila uso ya Kenya iko hapa. Wapwani wako, kutoka huko NFD wako, kutoka Ingo wako, kutoka Bonde la Ufa wako, kutoka Turkana wako, Hata Elmolo wako hapa na sisi. We want to build one big happy family called Kenya. Hatutaki Kenya ya watu wachache ambao wanakaa kwa maofisi kubwa kubwa na mahoteli na kufikiria wao wakikubaliana Wakenya wamekubaliana. Hiyo haiwezekani. Lazima kila uamuzi ufanyikao, katiba mpya inasema mwananchi lazima ashirikishwe. People's participation in decision making will be the cornerstone of the government we want to make. Nikimalizia ni kuwaomba ndugu zetu wa Nakuru, ndugu zetu wa Nakuru, punguza vuvuzela. Ndugu zetu wa Nakuru, nyinyi ndio mna uwezo, nyinyi ndio mna kura, nyinyi ndio mna uamuzi, na nyinyi ndio mtaajiri serikali ijayo. Hakuna mtu atakaa Nairobi na kusema huyu ndiye anapenda. Ule mtachagua rais wa Kenya ni ule nyinyi mnapenda, sio ule anapendwa na wale wengine. And we want to have a Kenya where everybody has a sense of pride, a sense of ownership, a sense of belonging, and a sense of appreciation at all levels. Nikimalizia ni kuwaomba vijana wa Nakuru, wazee na kina mama. Iko msichana yetu tunakaa naye kwa Senate, anaitwa Susan Kihika. Huyu mtoto mnamuona, anafaa hafai, anaweza hawezi, atapewa. Na muombea mumupe nafasi awe kiongozi wa kaunti hii kama governor na timu yake yote, Mama Tabitha mwenye alikuwa hapa, Mama Chelule mwenye alikuwa hapa na wengine, because we want that of the politics of Kenya iendelee hivyo. Ndiyo huyu mnamjua, mnamulola, mnamumanya, sawa sawa. Mwisho kabisa, ndugu zetu, it is not over until it is over. Na tunataka garanti yenu, mkipiga kura lazima mulinde kura, msikubali walaghai waibe kura zetu, sawa sawa. This is the first earthquake rally tangu Jumapili, na mumeona kishindo ama hamjaona? Mumeona earthquake, hamjaona? Friday earthquake iko Bungoma, na huko jamii ya Bungoma kutoka Mount Elgon, Trans Nzoia mpaka kule Kakamega, wote watakuwa wanasema tu mundu humundu, mundu humundu, mundu humundu. Asante sana.